مبروك عليكم على شهر الخيرات، مبروك عليكم على شهر الخيرات.
Hongereni sana enyi waumini, leo nawapongezeni kutufikilia mwezi mahashumu mtukufu Ramadhani, mwezi wa siamu tukiutamani, tupe kheri zake Ilahi Manani, mwezi wa siamu tukiutamani, tupe kheri zake Ilahi Manani. Ramadhan, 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 habibna Ramadhan, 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 we love you Ramadan. Ya Saimi,
Wasaima,
ya Saimi,
wasaima,
مبروك عليكم على الشهر الخيرات، مبروك عليكم على الشهر الخيرات. رمضان، رمضان، حبيبنا رمضان، رمضان.
Ni desturi ya kila mahali duniani kwa Waislamu kufutarishana katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika Qur'an, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimewahimiza Waislamu kufutarishana. Ujira mkubwa huupata yule ambaye anafutarisha waumini wenzake. Abdallah Issa almaarufu Superstar kutoka Zanzibar, yeye amekuwa na utamaduni wa kufutarisha kila inapoadia Ramadhani, na moja ya malengo ya futari hiyo ni kutakiana kheri na kukumbushana mema. Utamaduni huu umezidi kumpa sifa na taswira njema kwa ndugu na marafiki ambao hufanikiwa kushiriki katika futari hiyo. Miongoni mwa watu waliofika nyumbani kwake na kupata futari hiyo wamempongeza kwa kuwa mzalendo wa kuendeleza jambo hilo na kumwombea kwa Allah kuzidi kumpa uwezo wa kuendeleza, kwani ni jambo la kheri.
Alhamdulillah, tumealikwa hapa na Abdallah Superstar. Mashallah, yeye mwenyewe mzuri na iftari yake nzuri zaidi. Tumefurahi, tumejumuika pamoja hapa, watu wa mtaani, kawalika wale ambao walikuwa wamejaa katika moyo wake na sisi na wengine wote hawa. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu amjalie, amkubalie iftari hii iwe kheri na iwe ndio sababu ya mafanikio yake ya duniani na akhera insha Allah.
Nimefarijika au kuja kupata mwaliko kama huu kwa superstar wetu, na hii alhamdulillah, nafikiri kwa mimi ni mwaka wa 4 huu, kila nikija katika mwezi mtukufu Ramadhani napata bahati hii kuja kwake kuja kupata iftari. Mungu ambariki yeye na familia yake, jazakallah khair.
Nimefarajika sana kuwepo hapa katika tafrija hii. Naamini vile vile sote tuliohudhuria hapa sote tumefarajika vizuri, wataungana na mie kwamba iftari ilikuwa nzuri sana alhamdulillah. Inshallah mwenzetu Sheikh Abdallah Issa aliyotualika hapa amefanya kitu kizuri sana. Kitu kama hichi siku hizi ni adimu sana kupata watu kama hawa. Kwa hivyo sisi hatuna cha kumlipa isipokuwa Allah ndiye atamlipa na atamzidishia na atamtilia baraka.
Kwa hivyo ndugu yetu huyu ana tabia ya kila mwaka kuwaita ndugu zake, na hii ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliagiza, wafuturishe ndugu zako, rafiki zako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amjalie aendelee na jambo hili kwa muda mrefu, na Mungu mpe uwezo wa jambo hili kulifanya. Kila mwaka jambo hili linazidi kuwa na nuru. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nakuomba sisi sote tulifika hapa upokee funga zetu.
Na utusamehe kwa makosa yetu, hasa katika fungu hili la msamaha. Tunaomba msamaha ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi na rafiki zetu na jamaa zetu na wazee wetu ambao wako mbele ya haki, nao uwasamehe na uondoshe adhabu al-qabri, na utapoamua Rabbi uwapeleke peponi.
Kwa kweli leo tuko furahani kwa mara nyingine tena. Tumepata bahati ya kualikwa katika kiramu hii. Kwa kweli tunafurahi bwana, kama nilivyosema mwaka jana niliwahi kuzungumza vile vile, ametuweka karibu sana na anapenda majirani zake kama tunavyoambiwa hala hala jirani. Kwa hiyo tuko katika furaha sana na tunamwombea dua inshallah Mungu amtakabalie kila analoliomba inshallah. Asante.
Kiupande wake Sheikh Abdallah Issa amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha yeye na familia yake kuweza kufanikisha lengo lao kwa kufutarisha kwa mara nyingine tena, na kuwaomba waumini wote wa dini ya Kiislamu kuzidisha ibada na kuomba maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwa niaba yangu na familia kuandaa iftar hii katika nyumba yetu hapa Mbweni, na tunashukuru pamoja na mvua kuwa kali siku hii ya leo tumeweza kuwafutarisha wenzetu, majirani, marafiki, wapenzi na ahli almasjid tunaswali nao hapa pamoja mtaani. Tumefutari kwa pamoja na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atutie baraka, atutakabalie somo zetu, atusamehe madhambi yetu sisi na wazazi wetu insha Allah taala. Tufanye ibada ya ziada, tujitume kikweli kweli, tuhakikishe ya kwamba tunachuma kile ambacho tumetakiwa tuchume, nayo ni mbio za kukimbilia kwenye takwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote kila la kheri.
Waislamu wana imani ya kwamba kutoa si kutupa bali ni kuweka. Hivyo anachokifanya ndugu yetu Abdallah Issa kwa kufutarisha waumini ni jambo zuri na lenye ujira mkubwa kwa Allah. Allah amjalie kheri, afya njema, riziki za halali na umri mrefu wa kuendeleza jambo hili. Wassalamu alaikum.
Tunaitakia Tifu TV kila la kheri, daima tuko kijamii zaidi. Nuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nuru ya Mtume imezagaa dunia nzima. Nuru ya Mtume si nuru ya taa, ni nuru adhima. Nuru ya Mtume haitaduma, haitazima. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam.